Ni natakiwa nipate 1, 2, 3. Kwa hiyo alikuja kama kutoa direction.
Yeah.
Sema njia yake sasa ilikuwa ni njia hiyo.
Yeah.
Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Ya ili kutengeneza tension, watu waanze kuhangaika kutafuta ufumbuzi na end of the day ajidhihirishe kama hivyo.
Alikuwa ni mzuri mbaya?
Sasa alikuwa mzuri kama nilianza
Kama
kama nilianza na kuishi vizuri, maana yake nikaanza kusahau maumivu, nikaanza kusahau pain.
eh, eh,
Na yeye alivyokuja kuwa na ubaya wowote, alijielezea vizuri.
eh.
Sio kwamba alikuja na nia mbaya kwamba ametumwa labda kuniua au ametumwa kufanyaje, anataka roho yangu au anataka maisha yangu.
Mm. Eh. Mm.
Umeelewa? Kitu yake ilikuwa ni hiyo tu.
Na lakini mwanzo alikupa maumivu. Maumivu ni mabaya.
Maumivu ni mabaya aisee.
Kwa bado lakini anabaki kuna uzuri pamoja na alikupa maumivu.
Niliumia. Sasa uzuri wake manake ni unaonekana pindi ambapo amejidhihirisha.
Mm.
Na sasa na sisi tukachukua ile tuseme nini?
Yeah.
Tukachukua yale maelekezo ili tuishi tuone inawezekana kwamba kweli tukifata hivi tatizo hili lita disappear.
Mmalize tu tatizo kwanza. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi tukafanya kile ambacho tayari kimeelekezwa.
Haya, nini kingeendelea endapo mngekataa kufanya mambo yake? Yaani angefanya nini kwako kwa uzoefu wako?
Sasa kwa yeye pale hakusema hivyo kwamba nini kitakuwa baadaye, lakini
Mm.
tuchukulie tu kwa sasa hivi kwa uelewa ambao nimeupata kwamba pindi ambapo unakuwa umeenda against na hivi vitu ni lazima vikukarabati.
Mm. Mm.
Yaani ni lazima vikunyooshe kwa namna yoyote.
Mm. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kama ni mambo ya uchumi na nini wataharibu, kwa kama ni afya yako wataiharibu, kwa hiyo kama ni mahusiano na nini wataharibu. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo wataharibu. Kwa sababu gani?
Mm.
Umeshindwa kufanyeje? Kuwafuata.
Kwa hiyo wanabaki kuna ubaya.
Yaani wenyewe lazima wastate kwenye ubaya wao, kwa sababu yeye mwenyewe anapokuja anakuja na sheria, ana sheria zake.
Mm.
Umeelewa? Ndio maana kuna watu unaweza ukakuta wana majini, lakini jini yule amruhusu kunywa pombe.
Mm.
Lakini kuna mwingine unaweza kumkuta ana jini na anakunywa nini?
Mm.
Pombe. Sasa hao ni majini ambao wanatofautiana.
Yeah.
Kwa kuna huyo ni jini wa tabia hiyo na huyu ni jini wa tabia fulani.
Mm. Fulani. Yeah. Sawa. Sasa nakurudisha nyuma tena kidogo. Siku ya kwanza ambako imetokea ile situation ambayo sehemu ya kwanza wewe kulingana na mafundisho yako ambayo umeongea hapa ambayo ulikuwa umeyapata katika Uislamu kipindi cha nyuma kwamba ukifia angalau msikitini unakuwa angalau ukiwa unaweza ukaenda peponi, ukaenda mbinguni yani.
Yes. Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Sawa. Msikitini ni sehemu salama kulingana na Uislamu. Ni sehemu ya Mungu, yani nyumba ya Mungu.
Yes.
Kwa pale kuna usalama.
Yeah, ni nyumba ya Mungu, yes.
Wewe ndani yako ulikuwa na jini. Jini lile lilikuwa linakutesa, linakuumiza. Kwa nini ulipofika msikitini ambako ni nyumba ya Mungu pale alikuweza kutoka wakati pale kuna Mungu ndani?
Sasa hivi ni vitu ambavyo tunafaa tuulizane kwa sababu tuulizane mimi na wewe kwamba kwa nini sasa mimi ni kwa vile tu tayari amenikuta hayo na nikaenda, lakini wapo ambao wanaenda kusali mpaka leo wana majini.
Sasa unaniuliza mimi. Mimi nakuuliza wewe.
Sasa tuulizane, hao ambao wanasali sala tano kila siku na bado siri ana majini, inakuwaje?
Mm.
Kunakuwa kuna nini kinaendelea? Yes, lakini hata nijibu tu kwa ufahamu mkubwa.
Yeah.
Yes, kwa ufahamu mkubwa kulingana na position ya utumishi ambapo tayari nimewekwa na mafunuo tayari ambayo nimepata kwamba inawezekana hata mtu akawa anakwenda kanisani lakini akawa bado still yuko kwenye vifungo.
Mm. Yeah. Mm.
Inawezekana kwamba pengine majira ya huyu mtu kufunguliwa bado hajafika, lakini siku ambapo muda unakuwa umefika, basi huyu mtu unamuona vile vitu vinakuja vyenyewe, kwa vinalipuka vyenyewe.
Mm. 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 Yaani unamaanisha kuna mtu anaweza kawa anaingia kanisani kila siku na majini anayo na yasipande huko kanisani.
Ya, kwa majini na nini na vitu vingine vinakuwa ni rahisi, lakini kuna kama mapepo hivi yanakuwaga ni rahisi sana kulipuka, lakini vitu kama majini na mizimu hivi ni vitu ambavyo ni vigumu, yani tuseme ni vibishi sana, yani maana yake vyenyewe kwa sababu vimeumbwa kwa moto na vyenyewe.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kukamwa haraka haraka vinakuwa yani ni mpaka kama ukikutana na mtumishi ambaye hajasimama vizuri, vile vitu mtu anaweza kukaa navyo muda kwa muda kwa muda kwa muda kwa muda na visiweze kufanyeje kujitokeza.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni mpaka pale ambapo vikutane na moto kweli kweli
Okay. Sawa. Swali lingine. Hapo hapo ukiwa msikitini ambako ni nyumba ya Mungu na wewe ulikuwa Muislamu, sawa? Uislamu unasema kuna majini wazuri na wabaya. Hiyo iko clear, nafikiri kila Muislamu anaijua.
Yeah, naelewa hiyo.
Na majini wazuri wako hadi waga wanasali kulingana na Uislamu. Kwa hiyo ina maana wanasema kila watu wanavyoingia msikitini na wenyewe wazuri wako mule.
Na wenyewe wanaenda kusali.
Hili ambalo ulikuwa nalo wewe kama limekuumiza hivyo, manake lilikuwa baya. Ulivyoingia mule msikitini, siku na majini mule wazuri wanasali. Kwa nini hawakuweza kutoa msaada?
Sasa wacha tu ni
Na kwenye comment hapo kama kuna mashehe kuna nani mtamsaidia kwenye comment hapo pia.
kwenye comment, yes. Mimi nadhani kwamba Sultani kwenye aina za majini sidhani kama hata utambulisho kwamba wanaoyafahamu haya majini kwamba ni jini mbaya.
Yeah. Yeah. Okay.
Sawa sawa.
Mm.
Nadhani utambulisho wa haya majini Sultani, sio akina Sharifu, sio akina nani, nadhani ni majini ambao wanatumika sana na imani ilivyo kwamba wengine kwamba wanaamini kwamba hawa majini husaidia, si kwamba kuharibu, lakini wako majini ambao wanakuwa ni waharibifu.
Mm. Mm. Mm.
Wao wanakuja tu kwa ajili ya kufanyaje, ya kuharibu.
Mm.
Sasa hao mashehe wanaweza kutusaidia kama ulivyosema kwenye comment. Kwa hiyo wao wanaweza kuwa na uelewa mkubwa sana.
Okay. Na watumishi pia.
So na watumishi pia, lakini yapo majini ambayo tunajua.
Mm.
Lakini sisi tukija kwenye utumishi sasa
Biblia inasemaje?
hatuna jini mzuri, hatuna jini sijui eti tuseme huyu labda huyu ni mzuri mzuri kwamba anaweza tukamruhusu tu akamsaidia huyu.
Ana msaada kidogo. Mm.
Tunachoamini kwamba vitu ambavyo vinatakiwa kukaa ndani ya mwanadamu ni vitu tu vya utukufu wa Mungu, ni vitu vya Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Sawa sawa. Kilicho kinyume na Mungu hakistahili kukaa ndani ya mtu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo haijalishi atakuja aongee mazuri kwamba sisi labda huyu labda tunaona kuna wengine waga tunaomba wala waga hatutaki wabaki tena, kwa sababu ni watu ambao hawastahili kukaa ndani ya mwanadamu.
Okay. Yeah.
Kwa sababu jini kikawaida wote tunajua kwamba ni theluthi ya malaika ambao wamefanyaje, walimuasi nani?
Okay. Mungu.
Mungu. Kwa sasa kama ni theluthi ya malaika waliomuasi Mungu, maana yake hawa wako kinyume na nani?
Mm. Na Mungu.
Na Mungu.
Okay.
Sasa unapomruhusu anaendelea kustiri kwenye maisha yako na wewe kusema kwamba ni jini mzuri, unamuita ni jini mzuri, aliyakuwa Mungu alishamtambulisha kwamba hawa ni theluthi ya malaika walioniasi.
Mm.
Wewe bado unamfuga ndani. Maana yake ujue unafuga hatari, haijalishi kwamba anakuletea pesa, haijalishi kwamba sijui anakufanyia kitu gani, lakini jua kabisa kwamba huyu aliyopo ndani yako si kiumbe kizuri.
Mm. Yeah. Sio kiumbe kizuri.
Ehe, na ingekuwa kama ni kiumbe kizuri, basi hata Biblia ingetueleza kwamba na muwe na majini ndani yenu, au na muwe na majini yawatumikie, au muwe na majini myatumikie.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini Biblia haijamention hicho kitu. Kwa hiyo tunatambua kabisa kwamba kwenye Biblia inasema kwamba hakuna giza, yani giza na nuru haviwezi kufanyeje? Kuchangamana.
Yeah.
Kwa hiyo lazima vijitenge. Vile ambavyo viko gizani lazima viletwe katika nuru.
Kwa majini yote ni gizani.
Umeelewa? Ya, ni vitu vya giza.
Okay.
Ni vitu vya giza.
Haya, wako hapo Waislamu wanakusikia ambao wana majini ndani yao, pengine washasomewa dua sana, washatafuta namna sana ya kupona na wanakwenda mpaka msikitini swala tano, sababu hiyo iko wazi.
Mm. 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 Mm.
Kuna watu na majini wanakwenda msikitini, lakini umeshindwa kuyatoa, somea sana dua hayatoki, wafanyeje?
Mm. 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 Yes. Waje tuombee.
Mm.
Waje tuombee.
Okay.
Waje tuombee, na Mungu ni mwaminifu. Mungu ambaye ameniokoa mimi, hata wewe pia ana uwezo wa kukuokoa.
Mm. Mm. Okay.
Yani kwa hiyo usihangaike sijui kuanza sijui kufanyaje, sijui kuanza kupeleka vitu gani, sijui kufanyaje.
Mm.
Njoo tu tukuombee huyo jini afanyeje? Atoke.
Anatoka.
Mm.
Haya, sawa, tunarudi nyuma, tuendelee sasa pale wakati ambako ushakuwa na lijini, unavaa zako kofia kila Jumatano, mwamba fulani, tembea ile unajisikia nani atanifanya kitu hapa.
Mm. Mm. Mm, yes. Mm, mm. Mm, yes.
Tuendelee hapo.
Kwa hiyo niliendelea kufanya hiyo hali, lakini huwezi amini kwamba nilizidi kuumwa tu.
Okay.
Bado nilizidi kuwaso.
Mm.
Yaani nilizidi kuumwa, japokuwa kulikuwa kuna unafuu fulani, lakini niliendelea kuumwa.
Yeah.
Kwa hiyo ikafikia, nakumbuka ilikuwa siku moja sasa, hapo hapo hiyo hali imeshanikokota, Kuanzia huo mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 mpaka wa 12. Sasa nimeingia katika mwaka mpya.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Katika mwaka mpya. So nikawa bado niko kwenye ile hali. Kwa hiyo nikaona sasa mbona hii hali inazidi kuwa mbaya?
Yeah.
Sasa nakumbuka siku moja nilikuwa najiandaa kutoka, nimeoga ni vizuri tu nyumbani. Siku hiyo hakukuwepo na mtu.
Mm.
Walikuwa wametoka wadogo zangu, mama ametoka, kwa hiyo familia yote ilikuwa imetoka toka.
Yeah.
Basi kawa nimejiandaa nataka kutoka kwenda mahali. Yaani huwezi amini, ile tu nimemaliza kuvaa zangu vizuri nataka nitoke.
Mm. Yeah.
Hali ilinikumba mbaya sana.
Okay.
Mbaya sana. Yaani sasa ile iliyotokea kipindi kile na hii yani zikadabo kama zikawa tatu hivi.
Yeah.
Yaani kwa hiyo hali ilikuja mbaya zaidi.
Kali.
Yaani kali kuzidi ile ya kwanza.
Yeah.
Hey, mpaka sasa nikaogopa zaidi na mimi mwenyewe. Nikasema hii inakuwaje?
Mm.
Hii inakuwaje? Mbona nilikuwa nimeshaanza kusahau sahau haya mambo?
Yeah.
Mbona imekuja tena hivi?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo imekuja kwa kasi sana. Tena kipindi hichi sasa unasikia mapigo ya moyo mpaka masikioni huku unayasikia.
Mm.
Yaani moyo unavogonga unausikia mpaka kwa nje.
Mm. Okay.
Unafanya tik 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 tik.
Okay.
Yaani unavogonga unausikia kwa nje.
Okay.
Nikasema haya maumivu vipi?
Yeah.
Inakuwaje hii kitu?
Mhm.
Basi nikaanza kutapatapa pale, nikatapatapa, wazo likanijia pale. Maana yake nilipokuwa tunakaa ni hapa Majanini tu juu hapa Mnalani hapa.
Mm.
Kwa sio mbali na kwenda dispensary pale Mwanza dispensary.
Yeah.
Kwa hiyo ikafaa nikimbie mpaka pale.
Okay.
Nikafika mpaka pale na nini, wakati huo nishampigia simu mama, nishapigia rafiki zangu wa karibu. Basi pale wakafika wakawa wamenichukua vipimo, wakawa wamenichukua damu na nini.
Mm.
Basi wakaingiza huko kwenye vipimo. Wakaanza kupima, wakapima muda kidogo, kaja mama yangu, rafiki zangu wakaja pale.
Mm.
Sasa rafiki zangu walikuwaga wameshanihubiria hubiria sana.
Yeah.
Walikuwaga wameshaniambia, bwana wewe haya matatizo yako ukimkiri Yesu Kristo tu yanafanyeje?
Mm.
Yanakwisha.
Mm.
Yanakwisha kabisa.
Okay.
Lakini mimi siwaelewi. Mimi siwaelewi, na kama nilivyokuambia mimi ni mbishi. Yaani ni mbishi kweli kweli.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani nilikuwa nakubaliana nao hata chembe. Nikawa naona wananizingua tu.
Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo walipokuja pale wakanikuta niko pale na ile hali mbaya, tunasubiri vipimo.
Yeah.
Tumekaa pale muda mrefu sana, vipimo vyenyewe vimechelewa. Sijui ni nini ambacho kwa kimetokea huko ndani kwa madaktari huko.
Yeah.
Kwa vipimo sijui vilikuwa vimeharibika vya hicho kipimo sijui nini.
Mhm.
Kwa vitu vikawa vieleweki eleweki.
Yeah.
Basi jamaa zangu tena pale wakaniambia bwana wewe utakufa wewe. Mkiri tu Yesu Kristo na nini haya mambo yote yanafanyeje?
Mm. Yeah.
Yanaisha.
Okay.
Umeona? Kwanza hata tukikupeleka tu kwa mtumishi fulani ukakutana naye basi hizi shida zote zinafanyeje?
Mm.
Zinaisha.
Zinaisha.
Sasa mimi sikuweza kwa, yani hayo maneno yao walikuwa wanaongea tu yanapita huku yanaenda huku.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu nilikuwa siamini.
Uamini.
Yani nilikuwa siamini kwa habari hiyo.
Mm.
Mimi namwamini Mungu wangu. Umeelewa? Kwa hiyo tangu awali mimi nilikuwa namwamini Mungu wangu. Kwa hiyo licha ya mambo mengine yote, Mungu huyu huyu Mungu si Mungu muumba.
Mungu wako yupi? Eh.
Mungu muumbwa.
Ina maana ulikuwa ndo kwa Uislamu unaitwa Allah.
Allah ana majina mengi.
Kwa ulikuwa unamwamini Allah. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa namwamini.
Mm.
Yani licha ya mambo mengine yote, lakini still utambuzi wa kwamba Mungu yupo na Mungu ndio muweza wa kila jambo na nini na kila kitu, huo ulikuwepo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo still bado nilikuwa namwamini Mungu. Basi kwa muda kidogo tumekaa pale, ndani yangu kaja roho ya kujishauri, nikasema wacha niende kwa huyo mtumishi.
Mm. Ilikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi kukubali.
Kufanyaje? Kukubali? No, haikuwa rahisi.
Mm.
Haikuwa rahisi kwa sababu kabla hata sijawaambia hawa rafiki zangu wanipeleke, ndani yangu nilijadili, alafu nikaweka agano na Mungu.
Mm.
Yaani nikaweka agreement na Mungu.
Ulijadili nini?
Nikamwambia Mungu, ninaenda kwa huyu mtumishi. Ikiwa kama huyu mtumishi anatibu au anaponya sijui kipindi hicho sasa ama anaponya sijui anatibu anafanyaje.
Yeah.
Kama anatibu kwa nguvu za Mungu, basi nikafanyeje?
Mm.
Nikapone. Lakini kama atakuwa na ajenda nyingine tofauti, nikamwambia Mungu niugue yani mara mbili yake zaidi na nife.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Umeelewa? Nikaweka kabisa, nimenuia nikiwa sina mzaa hata chembe.
Okay.
Imani yangu nikawa nimemaanisha ambacho nimezungumza.
Yeah.
Kwa hiyo nilipo confirm tu hivyo ndani yangu, basi nikamwambia hawa jamaa, nikamwambia twendeni kwa huyu mtumishi. Basi tukatoka pale nikamwaga mama yangu, nikamwambia mama, wacha twende kwa huyu mtumishi. Mama na mshirikisha mama yangu.
Ulimshirikisha mama? Mama alisemaje?
Mama sasa ndo vile kishingo upande sasa, kwa sababu mama yangu ni mshika dini, yani familia yangu ni watu ambao wamekulia katika dini. Kwa hiyo ilikuwa ngumu hivyo hivyo, lakini sasa tutafanyaje sasa? Mimi ndo nimesema kwamba acha niende kwa huyo mtumishi.
Na baba ulimwaga pia mzee?
Mzee kipindi hicho hakuwepo. Kwanza alikuwa ametoka ameenda safari.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikasema acha niende kwa huyo mtumishi.
Yeah.
Kwa hiyo tuka confirm pale, basi mamangu hivyo hivyo kishingo upande na nini. Basi wale jamaa wakanibeba kwa sababu nisikuwa tena naweza kutembea vizuri. Kwa hiyo wakanishika huku na huku, basi wakanikokota mpaka kwa mtumishi.
Yeah. Kibagalishia unacho au hauna hapo? Okay.
Hapo siko nacho. Kwa hiyo nikaenda mpaka nyumbani pale kwa mtumishi, ukafika pale kwa mtumishi. Mtumishi ni mtumishi ambaye nilienda kukutana naye ni mtumishi ambaye tayari tulikuwa tumeshaonana kwa sababu wale jamaa zangu wanasali kwake.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa mara ya kwanza kukutana naye.
Okay.
Walikuwaga anakuja hata ofisini ananikuta pale, tunasalimiana na nini, basi mambo mengine tu, stories zingine.
Yeah.
Basi siku hiyo tumeenda pale, ndio yeye akawa ametoka pale, toka tu akawa amevaa pensi yake moja hivi. Sasa nikaanza kuwaza huyu mtumishi kwanza, mzazi wangu huyu wa kiroho ni mdogo sana, mtumishi wa Mungu, yeye ni prophet, so alikuwa mdogo sana.
Yeah.
Sasa nikawa namwangalia nasema, sasa huyu mdogo hivi kweli kweli ndo ananiombea mimi huyu kweli?
Unajiuliza hapo.
Sasa najiuliza sana. Basi yeye mwenyewe akafika pale akawa ana smile tu anacheka. Basi ndugu zangu wale rafiki zangu wakaanza kunitambulisha pale na nini, bwana huyu anaitwa fulani hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Basi tatizo moja mbili tatu, anasumbuliwa na moja mbili tatu hivi na hivi. Basi mtumishi pale wa Mungu akawa amecheka. Mtumishi wa Mungu akanieleza, akaniambia mimi tangu ambapo tulionana nilijua ni nini ambacho kinakusumbua. But nilikuwa nasubiri
Yeah.
wakati ufike.
Okay.
Unaona wakati umefanyaje? Umefika.
Okay.
Basi mtumishi akaanza kuongea na mimi vitu vingi sana, akaanza kunifunulia vitu vingi sana ambavyo sikuwa nimemueleza, lakini yeye akaanza kuvieleza vya kwangu ambavyo vinanihusu kwenye maisha yangu. Basi akawa amegusa kwa habari ya mahusiano, kuna mahusiano ambayo nilikuwepo lakini yalikuwa yalivunjika na nini.
Yeah.
Kwa hiyo akawa amegusa huko na nini, lakini pia akawa amegusa kwenye familia yangu, akawa ameeleza kwamba kuna vitu ambavyo vilienda tofauti. Wazazi wangu kuna mtu alishawahi kuitrafiana naye, wakajibizana naye tofauti, mwanamke fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Basi sasa hivyo vingine mimi sikuwa navijua, kwa hiyo nilisubiri baadaye nije niwaulize wazazi.
Yeah.
Basi nikaendelea pale, mtumishi akaniambia sasa nafaa tukuongoze sala ya toba.
Okay.
Hapo sasa kukawa kuna shida sasa. Manake pale wanasema kumkiri Yesu Kristo.
Shida ikawa yeah.
Manake unamkubali kumkiri Yesu Kristo. Sasa hapa nikaanza kuwaza, nikigoma kumkiri huyu Yesu Kristo sitaombewa.
Kwa nini ulikuwa unagoma?
Yani
Kwa nini ulikuwa yani kuna hiyo ugumu fulani?
ugumu wa kumkubali.
Yeah.
Ugumu wa kumkubali upo kwa sababu ya mafundisho ambayo nilikuwa nimefundishwa. Sawa sawa.
Ulifundishwa nini kuhusiana na Yesu ambacho ikawa ngumu wewe kumkiri?
Yani kitu ambacho kinaitwa Yesu Kristo maana yake ni tuseme Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo maana yake ni mwana wa Mungu.
Okay.
Sawa sawa. Sasa katika Uislamu hawaamini kwa habari ya kwamba Mungu ana mwana. Hiyo haipo. Sawa sawa, hawaamini kabisa kwamba Mungu anaweza kuwa na mtoto. Hiyo ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kiimani kilikuwa kimejengeka ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nimepata ugumu. Sasa mtumishi alipoanza na hiyo kodi ya kusema kwamba nimkiri Yesu Kristo, kwa nikaanza kuwaza hapa nikikataa kwa according sasa ya imani yangu, nikikataa nikasema hamna, maana yake sitoweza kuombewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mimi mwenyewe tu nikawa nimejishauri na mimi nikakubali ile ili mradi tu ili kusudi niombewe.
Yeah. Yeah.
Basi mtumishi wa Mungu pale akawa ameniombea.
Kama ameniongoza hiyo sala ya toba na baadaye akaniombea, basi nikawa nimeanguka. Baadaye nikawa nimeshtuka kwa muda tu mfupi. Nikawa nimeshtuka pale. Niliposhtuka nikajikuta niko, yani tuseme ile hali niliyokuwa naisikia ya maumivu ikawa haipo.
Ipo kidogo au haipo kabisa?
Yani haipo. Na hata okay, nimekumbuka jambo. Kipindi hata nilipokuwa nikijifeel kidogo, kwa sababu mtumishi alikuwa ananiuliza kwamba unajisikiaje?
Yeah. Mm. Mm.
Vipi bado?
Mm.
Kwa hiyo yeye mtumishi ndio alikuwa ananicommand kwamba nimueleze ukweli. Kama najisikia vibaya nimueleze ili kusudi aendelee kufanya huduma, kwa sababu imani yake yeye si ya mtu kuondoka kwenda kwa imani.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Sijui nenda kwa imani sasa nimeshakuombea Bwana sijui atakuponya.
Mm.
Kwamba ni uponyaji ni muda huo huo.
Okay.
Kwamba Mungu lazima atende muda huo huo. Sawa sawa, yes.
Wakati huo.
Basi na kama atendi muda huo huo lazima awe na maelekezo.
Yeah.
Lazima ampe maelekezo kwamba labda kuna jambo moja mbili tatu lifanyike, ndio litafanyeje, hiyo hali itafanyeje, itadisappear.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikamweleza tu kuna maumivu nilikuwa nayasikia kwenye moyo. Kwa hiyo mtumishi tena akaniwekea mkono kwenye moyo.
Mm.
Kwa akaomba tena pale, alipoomba basi yale maumivu yakawa yamefanyeje?
Okay.
Yametoweka kabisa.
Mm.
Basi tukamshukuru pale mtumishi na nini kwa huduma na nini, basi tukawa tumeondoka pale.
Mm.
Mimi nilitoka pale mbio kwa sababu kilichokuwa kimefanyika kwangu kilikuwa ni kitu surprise.
Mm. Okay.
Mimi sikuwa kwanza nimeamini kwamba kweli naweza nikarudi mzima kama hivi.
Okay.
Kwa hiyo nilitoka nakimbia huko Nundu mpaka nyumbani.
Mm.
Fika mpaka nyumbani hivi mama anashangaa, vipi imekuwaje?
Yeah.
Nikamwambia mama huko nimekutana na mtumishi kaniombea na najisikia vizuri kabisa.
Yeah.
Vizuri kabisa. Nikamwambia najisikia vizuri.
Yeah.
Basi nikawa nimemuuliza pale na mama na vile vitu ambavyo aliongea mtumishi, basi tukawa tumeconfirm pale.
Mm.
Basi nikaona kumbe mtumishi yuko sawa, mtumishi hakosei.
Mm.
Kwa mtumishi kweli kaona.
Yeah. Mm.
Basi yani baada ya hiyo maombezi hivyo tukaendelea sasa na siku. Sasa kuna kitu ambacho watu waga wanasema kwamba eti mtu anaokoka, mtu akiokoka basi ujue ni magonjwa ndio amemfanya aokoke, sijui amefanyaje, labda alipita sehemu fulani basi ndio akawafanyeje, akaanza kwenda kanisani.
Mm. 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 Akaokoka.
Lakini mimi nataka nikwambie kwamba mimi sikuokoka kwa hiyo njia ya kwamba licha ya kwamba niliombewa na nikakuwa mzima vizuri, haikuwa sababu yangu ya mimi kwenda wapi?
Mm. Yeah. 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 Kanisani.
Kanisani, haikuwa sababu. So mimi niliendelea na shughuli zangu na maisha yangu. Kwa hiyo niliendelea kupeta.
Na Uislamu.
Yani maisha yangu vile vile.
Ukutaka labda kwa sababu umeombewa, sasa nawe ubadili imani. Yeah.
Hiyo hamna kabisa.
Okay.
Kwa hiyo niliendeleza na shughuli zangu hivyo hivyo, na shughuli zangu na shughuli zangu.
Mm. Yeah.
Nadhani hata ili wazazi wangu hawajui. Sasa ndio leo labda wakipata hata fursa wakaangalia hii video, watajua sasa leo ukweli.
Yeah. Wataona.
Wataona kwamba ni ukweli wa mimi kubadilika ulikuwa wapi.
Wataona. Yeah. Okay.
Kwa hiyo niliendelea na shughuli zangu.
Okay.
Sasa nakupeleka sasa sehemu ambapo palinifanya sasa mimi niingie katika Ukristo.
Mm. Okay. Sawa.
Au niamini katika Kristo.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa siku moja niko ofisini,
Yeah.
akawa amepita huyu mtumishi wa Mungu aliyeniombea, Prophet Noel Kengese.
Mm. Mm.
Akawa amepita maeneo ya ofisini, akapita pale, akawa ametusalimia.
Mm.
Nikamwambia mtumishi, usiku wapi?
Mm.
Ananiambia mimi naenda kwenye maombi kanisani. Nikamwambia kwenye maombi kanisani usiku huu?
Yeah.
Kwa mida kama ya saa 4 hivi naelekea saa 5 huko.
Yeah.
Usiku huu mtumishi?
Yeah.
Akaniambia yeye naelekea kwenye maombi. Nikamwambia sasa huko kwenye maombi unaenda mwenyewe, hakuna hata waumini.
Yeah, yeah.
Unaenda kufanya nini? Akaniambia naenda kuzungumza na Mungu.
Mm.
Hilo neno likawa ni makosa sana yeye kulitamka kwenye masikio yangu.
Okay.
Nikamuuliza unasemaje? Unaenda kufanyaje?
Mm.
Akaniambia naenda kuzungumza na Mungu.
Okay.
Nikamwambia wewe unaenda kuzungumza na Mungu.
Mm.
Wewe unaweza kuzungumza na Mungu?
Yeah.
Akaniambia hey, naenda kuzungumza na Mungu. Akaniambia hata wewe pia ukitaka, Mungu anazungumza na wewe pia ukihitaji.
Mm. Okay. Ukitaka. Okay.
Nikamwambia inawezekana? Akaniambia yes, inawezekana.
Mm.
Mimi aisee ndo kama Tomaso tu.
Yeah. Yeah.
Yaani siamini pasipo Pasipo kudhihirisha, yani kuona mwenyewe, yani bila kile kitu kunitokea mwenyewe.
Kuona. Yeah. Yeah. Huwezi.
Ehe, siwezi kuamini. Kwa hiyo pale sikumwamini, naona huyu ananiletea maigizo fulani, ananiletea maigizo fulani.
Yeah. Mm.
So nilichoamua ni kufunga ofisi na kwenda naye pamoja ili tukasikie hiyo sauti ya Mungu.
Yeah.
Sasa ndani mule nilikuwa na mwenzangu pia tuko naye ofisini.
Sauti ya Mungu ambayo mnataka kuisikia ni kama mtu hivi akiongea.
Yeye na
Yaani, wewe nani, wewe nani, wewe acha hivi. Mlikuwa mnataka mkasikia hivyo.
hivyo hivyo. Yaani kama hivyo unavyokusikia, ndio nataka sasa.
Eh.
Basi nikamwambia wewe jamaa wangu, hebu twende tukasikie sauti ya Mungu.
Eh. Yeah.
Twende huko tukasikia sauti ya Mungu. Nikamkokota na yule jamaa yangu. Kwa tukafunga ofisi, tulikuwa wawili.
Mlikuwa wawili. Ehe.
Kwa tukatoka pale wawili, tukaenda na mtumishi mpaka kanisani.
Eh. Aha.
Kwa kanisani tukaingia tukawa watu hawa watatu.
Watatu.
Ehe, mtumishi, aha, mimi na mwenzangu niliyemkokota.
Mm. Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 06 79 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma.
Lakini pia iko namba ya unaweza ukaamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,